Tukaliamua hivyo. Nadhani kwenye hicho kipengele kinasema nikilipa pesa hizo zote, na maana itakuwa nimenunua share zangu zote, ina maana naweza kutumia nyimbo zangu zote, na tupo katika process hiyo. Kuna amount ishafanyika tayari, iliyobaki ni ndogo sana, tutamalizia, lakini nipa go ahead, mimi nitatumia nyimbo zangu zote ambazo nimezi record na Harmonize as Harmonize anaweza kufanya kitu chochote ambacho kinamhusu Harmonize personally. Yeah.
Noma sana.
Nimependa jinsi ambavyo unajua kujielezea. Ni moja kati ya step kubwa sana kwako. Kuna TCP ya kitani alikuwa anazungumzia kuhusiana na moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinazuia pia kutoka ni kuhusiana na jina la Harmonize, so ikabidi uwe brand Konde Gang. What about that? Ni kweli jina pia inabidi libaki katika management ya zamani au utaweza kulitumia?
No. Ndio maana nikasema kwamba kuna kipengele ambacho nimewekewa katika mkataba kwamba nikishalipa hiyo amount, so naweza kutumia kitu chochote ambacho kinamhusu Harmonize, na so far tushalipa. So far tushalipa, so kitu chochote ambacho kinamhusu Harmonize, iwe jina, iwe sauti, iwe nini, wimbo, ni mali yangu. Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, na kama nilivyosema mwanzo kwamba nilivyo approach na nikaomba baraka zao, walipokea very positive way, kwa sababu wanaamini kabisa kwamba mimi naweza nikawa ni chanzo cha kufungua milango ya vijana wengine pia, na sidhani kama naweza, siwezi nikafikiria kama wanaweza wakaniombea mabaya labda nifeli, kwa sababu mimi naamini siombe mabaya. Naamini kabisa kufanikiwa kwangu kutazidi kuifanya Tanzania iwe proud, lakini pia hata wao pia wawe proud, kwa sababu naona kabisa kwamba tumemzaa mtoto, tumemkua, tumemleza, sasa hivi anafanya mambo yake, tumemfunza, sasa hivi anafanya mambo yake, maisha yaendelee. Yeah.
Alright, hapo hapo tusitoke mbali sana. Vipi relationship yako? Kwanza hongera, ulioa, married man sasa hivi Harmonize.
Yeah.
Kwa hiyo hongera sana na
Yeah.
Lakini pia kuna story anasema kwamba si kweli, hakuna ndoa ambayo imefanyika pale.
wow.
Yeah.
No, bana, mimi nimeoa.
Eh? Yeah.
Nimeoa kabisa. Na yeah.
Official. It's official. Umeoa.
Yeah.
Alright. So how our former management yako hawakuwepo kwenye harusi hata moja. Relationship yenu iko vipi? Wewe unaonekana uko cool, vizuri, peace unahitaji, lakini kwa upande wao still kama kuna kukunja hivi, ndio maana hawakupi support na watu wanaweka dots hata mwanzoni kabisa ndo unatoka ulikuwa umeendelea kuweka kwenye bio wanasema kwamba uko kule for life na nini, lakini mwishoni uliweza kutoa kwa sababu uliona kama unajiweka sana, alafu wenyewe kama wanakukataa. Relationship iko vipi sasa hivi?
Sitaki kusema uongo, relationship haiko kama zamani, kwa sababu unajua tena ukishakuwa katika management nyingine, kwa mfano labda unaweza kuwa una rafiki mzuri sana na maybe Rayvanny, lakini akaona tu kwamba da, nikiwa karibu na Harmonize labda team itaniona mimi ni snitch, unajua. Yani hiyo kibinadamu ipogo hivyo tu. So ukizungumzia swala la kuoa, wakati mimi naoa ni kabla sijaoa niliweka promise kwamba nikioa siku ya ndoa nitasherehekea ndoa na wale ndugu zangu ambao wamenifahamu mimi nikiwa Rajabu. So yeah, sio mtu mwingine, kwa sababu naamini kabisa kijiumaarufu kidogo ambacho ninacho ningeweza kualika tu watu wengi, viongozi wa serikali na watu wengi maarufu tofauti tofauti wakaja katika harusi yangu, kwa sababu harusi ni kitu kikubwa sana. Lakini nilisaidi kusherehekea harusi yangu na watu ambao nimezaliwa nao, tumekuwa kijiji kimoja. So tulituma costa kama tatu, zikaenda kuwachukua kijiji kwetu kunaitwa Chitoholi Mtwara. Wale ndugu zangu ambao tunacheza mpira wa majani, ushauri tumesoma wote shule ya msingi.
Ndio watu
Nice man.
Yes, ndio
waliohudhuria sherehe.
Yeah.
waliohudhuria.
Nice.
So wakaenda kuchukuliwa wakaja. Kwa hiyo nadhani watu walitafsiri vibaya kidogo, na mbona watu hatuwaoni watu wa mjini hivi na hivi watu ya, ila mimi niliamua kuifanya hivyo kwa sababu nilijiahidi kabisa, kwa sababu lengo kuu ni kuonyesha kwamba mimi leo ni Harmonize, lakini mimi bado si Rajabu, mimi bado ni mwanenu. Na ukiangalia watu wengine 80% ya watu waliokuja katika harusi wengine ndio wanafika Dar mara yao ya kwanza, hawajawahi kufika kabisa. So wanafika pale, wanafikia Serena, wanakuta pambwa mwanao, mtoto wao yuko hapo, Harmonize, vitu kama so, walifurahi sana. That's the reason, hakukuwa na tatizo lolote. Na hata watu wachache ambao waliwaona maarufu walikuwepo, walikuwa katika kamati za maandalizi, unajua zile. So kama Bro Jembe alikuwepo, ya, na baadhi ya watu walikuwepo, yeah.
Yeah, nice man. Milango kama imefunguka zaidi kiasi kwamba mpaka kumekuwa na ukaribu mkubwa ambao uko na president ambaye yeye mwenyewe anajiendorse kwako kwamba yuko tayari kukupa jimbo ugombee ubunge. Hebu tell us about it.
Kubwa sana hiyo.
Mlivyokutana na president for the first time, mlizungumzia issue gani? Ilikuwa ni ule wimbo remix aliofanya kwa ajili ya mipango ya Mheshimiwa Rais, ama kulikuwa kuna kingine kilifanyika before hujafanya ile ngoma?
Kikweli mimi namshukuru sana. Nichukue nafasi ya kipekee kabisa kumshukuru Mheshimiwa President kwa sababu kitu alichokifanya kwenye maisha yangu sio kitu kidogo. Ameiambia dunia kwamba Harmonize sio msanii tu. Harmonize IQ yake ni kubwa, anaweza kumkabidhi hata jimbo akaliendesha. Hiyo ni endorsement kubwa sana. Imenifanya hata wale corporate, watu ambao walikuwa wafuatilia muziki wangu wageuke jicho lingine kuniangalia vizuri. Lakini pia Naweza nikasema imenisafisha, yani imenifanya nikifika sehemu yani na feel, naona kabisa kwamba da, ile respect naipata. Mimi namwombea tu Mwenyezi Mungu ambariki sana. Lakini kingine pia naweza nikasema ni endorsement, lakini kama ni mzigo umepewa, kwa sababu huwezi kufanya vitu vya miusho. Unajua kabisa da, Mheshimiwa Rais katoka kuendorse juzi tu, afu leo naambiwa bana Harmonize kafanya kitu fulani huko. Wewe mwenyewe nakusuta kwa unakuwa uko yani uko careful sana. So hicho nakutana na Mheshimiwa President, mimi nimekutana naye face to face mara ya kwanza ilikuwa pale nini hapa tulikuwa tunafanya uzinduzi wa kiwanda, nadhani yeye ndo alikuwepo, nikawa na perform pale. Lakini before that, baada ya wimbo kutoka, namshukuru ashawahi kunipigia simu usiku.
Oh yeah?
Yeah, ilikuwa mida ya saa 10 hivi, mtoka zangu record, niko zangu nyumbani, kuna kispeaker kidogo na yeah.
Saa 10 usiku. President halali.
Endesha nchi mzee, sio mchezo mzee wangu.
Unaona nchi ilipofika sasa hivi hapa.
Kweli kweli.
Yeah.
So nimekaa naona simu inaita kwenye speaker, nasikiza za demo, nasikiza, nikasikia sauti kwanza, nikashtuka, usingizi wote ukatika.
Yeah.
Ukahisi wale waigizaji wa sauti.
Akaniambia bwana, nashukuru sana kiukweli, wimbo wako unajenga nchi. Unajua maendeleo yapo yanafanyika, lakini kuna mtu yuko Singida, ukimwambia Dar es Salaam kuna airport, hajaifika, hajui, hajawahi kuiona. Sio Dar es Salaam kuna mwendo kasi, hajawahi iona. Lakini ule wimbo umeelezea kila kitu na umeonyesha. Kwa hiyo inamfanya hata mtu ambaye yuko Sumbawanga, Shinyanga, nao anaona kabisa kwamba da, kumbe serikali ya mtaa inafanya kazi. So akaniambia hongera sana, wimbo wako unajenga taifa kiukweli, yani kweli.
Yeah.
Akaniambia pia, lakini ananiambia mimi napendaga ule wimbo wako mwingine wa matatizo pia, ananiambia hivyo.
Oh, yeah.
All right.
Akaniambia napenda. So alikuwa na mama pale pembeni, mama Janet pia naye akampa simu nikazungumza, akaniambia huyu ndo shabiki yako namba moja, zungumza naye.
Oh yeah. Nice.
That was big day bro.
It was.
Sana, sana.
Yeah.
So tukazungumza, alafu baada ya hapo nadhani ndo mara ya pili tukakutana kule kwa Lindi katika shughuli ya kitaifa ya kuzima mwenge, na tukatoka hapo tukaenda Ruangwa, ndo nikatupiwa jimbo pale.
It's big.
Au si? Hongera sana. Jimbo utaligombea, una mpango wa kuendelea na mpango wa president kama wish yake?
Yes.
Wanasemaga wish ya president ni order.
Mm.
Akishasema ina maana ni order ile. So kama Mtanzania wa kawaida tu siwezi kukataa.
Mm.
Lakini pia hata wananchi wa wilaya ya Tandahimba pia hawawezi kukataa kwa sababu wamesikia kauli ya Mheshimiwa Rais. Kwa mimi.